Pita hapa duniani kwa bahati nzuri mkatokezea ama mnakuta kiwanja cha peponi, mnakuta matunda ya peponi mahali yapo, fastau, ingieni mchume matunda hayo mle. Masahaba wakaona ajabu, hapa duniani, hapa Paratembo, inawezekana ukakuta matunda ya peponi yapo hapo. Wakamuuliza, wama riyadul janna ya Rasulullah, ni vipi hiyo viwanja vya pepo hapa duniani ewe Mtume Muhammad? Mtume Muhammad akawaambia, majalisu dhikri, sehemu hizo zenye viwanja vya peponi ni sehemu ambazo anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, leo hapa sio kijiji kile mnachokijua, bali leo pamegeuka kwamba ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Ndugu zangu, dhikri ni jambo kubwa. Hata Mwenyezi Mungu alipowasifu wale ulul albab wenye akili kwenye Qur'ani akasema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu akasema wale wenye akili ni wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama na wakiwa wamekaa. Kwa ndugu zangu, leo hapa tunatoa mabusu, lakini jengine hapa wanakusanyika kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi.
mtume ambaye wanasema wanachuoni kila kitu ambacho kimefungamanishwa na Mtume Muhammad, anasema fahuwa musharrafun, kitu hicho ni chenye kutukuzwa. Kitu chochote kitakachofungamana na Mtume Muhammad, kitu hicho lazima kitapata utukufu. Nyuma zilizopita huko nyuma zilikuwa si tukufu, lakini ilipokuwa katika umati huu alipoletwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu akasema kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umati bora, kwa sababu ni umati ambao umefungamanishwa na Mtume Muhammad.
Sallallahu Sallallahu alayhi wasallam.
Madina kabla ya mji hajahamia Mtume ilikuwa inaitwa Taiba. Mtume Muhammad alipohama